Kifuatacho hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku zote tunajua kwamba majambo haya ni majambo ambayo ili yafahamike na watu, yafahamike na waumini, yafahamike na Waislamu, ni lazima wawepo watu wanaoitwa waandishi wa habari ambao wamesimama pembeni yako. Ndugu zetu hawa wamekuwa ni wadau wakubwa sana ambao hakika wanashiriki pamoja nasi kuhabarisha umma wa Watanzania juu ya mashindano yetu takriban kila mwaka. Na sisi tunaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u la. Mtu akikufanyieni wema mlipeni, na mkiwa hamna cha kumlipa muombeni dua. Sasa sisi hatuna cha kuwalipa kikubwa, tunacho kidogo ambacho tumekiweka katika namna ya zawadi, lakini pia dua hatufanyi ubahili kwao, tutawapa ili waendelee kuwepo na wawe na nguvu na waendelee kuhabarisha matukio mbalimbali ya Kiislamu kwa umma wa Watanzania. Katika siku ya leo tutatoa zawadi kwa takriban vituo 4 vya television na blog 3 ambazo zina TV online. Hawa wamekuwa ni wadau wakubwa kuzidi wengine katika kuhabarisha juu ya mashindano yetu. Na tukianza na upande wa TV, ni nambari 3 imekamatwa na ST Bongo. ST Bongo wao wameshika namba 3. Wanahabarisha kwa kiasi kikubwa sana mashindano haya kwa umma wa Tanzania. Tunaamini kwa uwezo na taufiki ya Allah tabaraka wa taala, namna ambavyo uwanja unajaa, hawa ndugu zetu wanachangia kwa kiasi kikubwa. Wakati ambao wanakuja kupata zawadi zao, ambao ST Bongo atapata zawadi ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Ninakuomba tena kwa heshima, adabu na taadhima kubwa, Mheshimiwa Mufti na meza kuu, mje muwape zawadi zao hawa ndugu zangu au ndugu zetu, nao wapate kufurahi. Watapata zawadi, lakini pia cheti cha pongezi. Zawadi na cheti cha pongezi. Na muomba mwakilishi wa ST Bongo anayeondoka na shilingi 300,000 za Kitanzania. 300,000 za Kitanzania ni sawa na shilingi 10,000 10 30. Ni sawa na shilingi 10,000 10 30. Kiasi ambacho ukijaribu kuzipanga zinaweza zikafika mlangoni pale. Ndio wanaondoka nazo ndugu zetu wa ST Bongo. Tunakuombeni msogee. ST Bongo. Walioshika namba 2 ni Africa TV. Africa TV, TV ya Kiislamu ambayo inahabarisha matukio mbalimbali ya Kiislamu. Ndugu yangu Jumanne Malewa naona amesogea kwa haraka sana pasina kuchelewa kuja kupokea bahasha yenye shilingi 400,000 za Kitanzania na cheti cha pongezi. Ukizipanga zinafika ile sehemu ya chai pale, kama utazitandaza. 400,000 za Kitanzania. Washindi wa kwanza wamefungana. Washindi wa kwanza wamefungana ni vyombo viwili vya habari, ZBC2 Wema unaoendelea pamoja nao Channel 10. Wao wanajinyakulia kila mmoja shilingi 600,000 za Kitanzania. Ukizipanga zinafika kwenye mashine ya ukaguzi pale. Tuanze na Channel 10, alafu baadaye tunawaomba watu wa ZBC2 pia waje wapokee. Tunaomba watu wa ZBC2 pia wasogee. Sogea upesi upesi, changamka. Anapita huko. Hivyo ni vyombo vya habari kwa maana ya TV. Sasa hivi ni upande wa bloggers na wale watu wa TV online ambao nambari 4 amekamata Balozi Dolphin. Wao wana shilingi 100,000. Ukiweka inafika kwenye meza ya majaji, ukipanga chini hapo. Shilingi 100,000 ya Kitanzania. Ni noti 10, ukizipanga mashallah kwenye meza ya majaji zinafika.
Baada yao ni gazeti la Uhuru. Baada yao ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru. Ukilisoma hili gazeti kwa kiasi kikubwa linaripotia habari za mashindano ya Qur'ani ya Al Hikma Foundation. Allah walipe kheri. Hawa ni washindi watatu. Gazeti la Uhuru, washindi watatu. Washindi wanajinyakulia shilingi 200,000 na cheti cha pongezi. Washindi wa pili ni Muungwana. Muungwana Bloggers. Wanachukua shilingi 300,000. Ukizipanga pale alipokaa mwakilishi wao zinafika shilingi 300,000 za Kitanzania na cheti cha pongezi. Na mshindi nambari 1 ni Michuzi. Mshindi nambari 1 ni Michuzi, hakika Michuzi. Mashallah. Namna mchuzi unavyokuwa mtamu, wamekuwa ni watamu katika kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya habari zinazohusiana na mashindano yetu haya. Wao wanajinyakulia shilingi 500,000 za Kitanzania. 500,000 za Kitanzania. Shilingi elfu kumi kumi 50. Si kidogo. Naam, baada ya hilo ninakuomba mgeni rasmi kwa heshima na taadhima uende sasa ukapumzike. Alhamdulillah. Allah akulipe kheri, akuhifadhi na awahifadhi mashehe zetu wote.